A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadda 'ala at-taqwa wa waswa wa ahata bikulli shay'in 'ilman wa ahsa. Khalaqa al-insana fi ahsani taqwim. Ma tara fi khalqi ar-rahmani tafawutan wala naqsa. وفضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الأمم كما هو مذكور في القرآن قصصا. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يكون به مختصا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا شبيه له، شهادة عبد لم يكن معاندا ولا عصا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي تشرف به الأنبياء والمرسلون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا تحصى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria eneo hili katika kikao hiki kitukufu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sisi ni miongoni mwa wale wachache waliotakwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwepo katika uwanja huu. Si kwa ufundi wetu, sio kwa nguvu zetu, wala sio kwa mapenzi yetu na kwa kutaka kwetu, bali ni kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana muda huu tumekutanika hapa. Nianze kwa kutoa utangulizi ufuatao. Napenda kutoa salamu za mudir wa taasisi ya Zaharau pamoja na naibu wake, kiujumla pamoja na uongozi wote wa taasisi ya Zaharau. Wao ndio walionituma mimi kuja huku kuja kuwakilisha katika jambo hili. Wanawatakia kila la kheri katika hadhara hii, wanawaombea Mungu hadhara hii iwe na baraka ndani yake, wanawasalimu. Allah subhanahu wa ta'ala aijalie hadhara hii iwe ni hadhara njema, iwe ni hadhara ambayo tutalipwa malipo yanayofanana na kile tulichokitoa. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yamepita. Amezungumza As-Sayyid Al-Akhi hapa, amezungumza mazungumzo mazuri sana, mazungumzo ambayo tumestafid, mazungumzo ambayo amemuelezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kesha akahusia kwamba watu washikamane na yale ambayo tunayoyasoma katika vitabu. Allah kubariki.
Mimi nizungumze katika tamasuk hiyo hiyo, lakini bitaalimi dini lislam wa adabi, kushikamana na dini ya Kiislamu, kushikamana na mafunzo ya Kiislamu, kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia leo sio mahali salama. Dunia leo ina kila aina za belwa, kila aina ya mitihani. Kuna mahali tumeteleza Waislamu, ama kuna mahali jamii imesahau. Wapi tuliposahau, wapi tulipoteleza? Tumeacha kitabu Allah, tumeacha suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeacha mafundisho ya wana wazuoni. Ammat qulubakumul ghafalat wa abdaltumul hasanati bisayiat wa tabaadtum an taallumi dinikum wa ramaitum ta'alim alislami wa adab ash-shari'ati waraa dhuhurikum fakhtartum ad-dar al-faniyata ala ad-dar al-baqiya wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Hapa ndipo tulipokosea Waislamu. Ammat qulubakum al-ghafalat, kumezienea nyoyo zenu kughaflika Waislamu. Wa abdaltumul hasanati bisayiat, mkayabadilisha mambo mazuri yaliyoletwa kwenye dini, mkayabadilisha, mkayaacha, mkachagua kufanya mambo mabaya, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi na yanamkera. Watabaadtum an ta'allumi dinikum, mkajiweka mbali, mkayaacha mafunzo ya dini yenu, dini ya Uislamu. Waramaitum ta'alima alislami wa adab ash-shari'ati waraa dhuhurikum, mafunzo ya dini yenu mazuri, taalim za dini yenu mkazitupa katika migongo yenu. Haikuishia hapo, wakhtartum ad-dar al-faniya ala ad-dar al-baqiya, mkachagua nyinyi nyumba hii, nyumba ambayo ina mwisho, nyumba hii inayoitwa dunia, nyumba ambayo sote tutaondoka, tutaiacha kama walivyoondoka wenzetu, tukaichagua hii tukiamini labda nyumba hii kwetu ni yenye kubaki. Wakhtartum ad-dar al-faniya ala ad-dar al-baqiya, mkaichagua nyumba yenye kufa juu ya nyumba yenye kubakia, mkachagua dunia mkaiacha akhera yenu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wale ambao wanayafanya hayo, Allah anasema wama Allahu bighafilin amma ta'malun, hakuwa Allah ni mwenye kughaflika kutokana na matendo yenu, kutokana na yale mnayoyafanya, iwe ni nyinyi Waislamu au iwe ni wengineo. Matendo yenu yanaonekana, matendo yetu yanarekodiwa, matendo yetu tutakwenda kulipwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, jambo la kwanza kwetu, ili tuwe tumeshikana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tumeshikana na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kwetu ni ibada za Allah. Allah ametuambia na al-akh, aya hii ameipitia pia. Allah anasemaje?
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ndiyo kazi tuliyoumbiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakukuumba wewe ili ufanye biashara. Allah subhanahu wa ta'ala hakukuumba uwe seremala. Allah subhanahu wa ta'ala hakukuumba uwe dereva. La kwanza alilokuumbia Allah ni kumwabudu yeye. Baada ya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo tafuta sasa sababu za kupatia riziki, lakini la kwanza ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipoacha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tulipoingia katika ule mtihani tulioambiwa, nyoyo zetu zimeghaflika, mafunzo tumeyatupa, hatutaki chochote, na tumechagua dunia tukaiona ndiyo bora kuliko akhira. Waislamu, katika jambo la dini, jambo la ilmu, tumeghaflika sana. Jambo la ibada tumeghaflika sana. Na leo iangalie dunia jinsi ilivyo. Dunia sio mahali salama. Dunia leo haikaliki. Lau wale watu wema wa kweli, wacha Mungu wa kweli, wanarudishwa katika dunia hii ya leo, wallahi hawawezi kuishi. Dunia walioiacha sio hii tuliyokuwa nayo leo. Mwanadamu anafikia, ananunua silaha, ananunua bunduki, hanunui kumnunulia simba, wala hanunui kumnunulia nyati labda, ananunua kwa ajili ya kujikinga na mwanadamu mwenzie. Kwa nini tumefika huko? Ni baada ya kuacha mafunzo ya dini ya Uislamu. Watoto wetu hatuwasomeshi dini ya Allah. Watoto wetu tumewatangulizia masomo ya dunia, ndiyo kipaumbele chao katika maisha yao. Kila mmoja akitamani mwanawe aje awe mkuu wa mkoa, kila mmoja akitaraji mwanawe aje kuwa waziri, kila mmoja tamaa yake ni mtoto wake aje awe mbunge na mengineyo. Uislamu haujakataza popote mtu kuwa mkuu wa mkoa, mtu kuwa waziri, mtu kuwa sijui meya. Uislamu haujakataza. Na Uislamu vile vile haujamkataza mtu kumsomesha mtoto wake mambo ya dunia, bali Uislamu unataka aliye Muislamu akiitwa Muhammad, akiitwa Jumaa, kwa kuwa ni Muislamu basi awe mbunge, lakini anajua sheria za dini yake. Akiwa raisi awe ni raisi, kama ni Muislamu ajue dini yake inataka nini. Hapa Waislamu ndipo tulipokosea, hapa ndipo tulipopotea, na tumefika mahali pagumu sana Waislamu. Kila mmoja istafti qalbak. Tunaposema tumetanguliza masomo ya duniani kuliko masomo ya akhera, tuliopo tunaweza tukaona tuko salama, nafsi yako ukaiambia katika hao mimi simo. Istafti qalbak. Mtoto wako anapokwenda shule, tazama maandalizi unayoyafanya, na mtoto wako yule yule wakati akienda madrasa, angalia maandalizi unayoyafanya. Iangalie Jumatatu, iangalie Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa. Angalia heka heka zilizopo majumbani, watoto jinsi wanavyoandaliwa, watu jinsi wanavyopoteza taimu zao kuwapeleka watoto katika mambo ya kusoma duniani. Mzazi akiwa ana gari, Siku ya Jumatatu itatoka kumpeleka mtoto shule. Siku ya Jumanne gari itatoka kumpeleka mtoto shule. Lakini siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili gari hiyo huwezi kuikuta iko barabarani yampeleka mtoto madrasa. Mtoto huyu wakati anapokuwa huwa tumemwambiaje? Fikra za mtoto huyu zinakuwa ni zipi? Bila kumwambia, lakini ndiyo ushamwambia. Akienda shule unampeleka na gari, akienda madrasa hata baskeli hapakizwi. Umemwambiaje mtoto huyu wapi bora? Narudia, hatusemi watoto wasisome shule. Uislamu unataka madaktari wawepo. Uislamu unapenda tuwe na mainjinia. Uislamu unapenda tuwe na wanasayansi, lakini wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Asome dunia yake, aisome dini yake, ndipo atakapokwenda sawa na atakapokuwa amepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tunaidharau Qur'ani. Waislamu tunaidharau Qur'ani. Istafti qalbak. Unaweza ukajitoa, lakini mimi nitakuingiza. Ijmaa ya wanawazuoni inasemaje? Mtu yoyote aliyedharau Qur'an fahuwa kafirun biijma'il ulama. Mwenye kuidharau Qur'ani kwa ijmaa ya wanawazuoni anaitwa ni kafiri, anahesabiwa ni kafiri. Unaweza ukasema mimi siidharau Qur'ani. Kwa sababu gani? Ukajiona kwa sababu hutamki, ukadhani uko salama. Tunakuhukumu mpaka kwa vitendo vyako. Mtu yoyote akiidharau aya moja tu, tayari huyo ni kafiri. Kadharau kwa kusema ama kadharau kwa vitendo. Sisi tunaingia katika dharau kwa sababu hatutamki, lakini vitendo vyetu. Yoyote yule ambaye anampeleka mtoto shule kwa kutumia gari, mtoto akienda shule ana begi zuri, mtoto akienda shule anapewa 5,000 ya kutumia shule. Ikifika siku ya madrasa, siku mbili za chuoni, mzazi anaanza kugawa. Anasema Jumapili ni siku ya usafi. Anaanza baba na mama nyumbani, wanaiondoa Jumapili, haimo, sio siku ya madrasa, ni siku ya kufanya usafi. Anabaki na siku moja, ana khiari kwenda chuoni, akienda sawa, asipoenda sawa. Mzazi hamkumbushi wala hamuhimizi mtoto wake. Mtoto anakwenda chuoni, kanzu chafu, kanzu imejikunja kunja, lakini wallahi waweza dhani mtoto huyu ni yatima, hana wazazi. Wazazi wake wapo, wanasubiri siku ya Jumatatu magari yatolewe, vibubu vivunjwe, ili mtoto huyu aandaliwe ende akasome. Watoto wetu tuwasomesheni dunia yao, lakini tuwasomesheni na dini yao. Waislamu, dunia leo ilipo, baada ya kuyakosa hayo na kuyadharau hayo na kuyapuuza haya ya Mungu, dunia leo siyo salama tena. Mwanadamu zamani ilikuwa mtu anaweza kutoka hapa akaenda labda mpaka Busi, akaenda labda Haubi. Alichokuwa akikiogopa mwanadamu ni kukutana na wanyama, ndiyo ilikuwa hofu yake. Mwanadamu ilikuwa hofu yake ni kukutana labda na mashetani na majini barabarani. Leo mwanadamu hana hofu hiyo. Hofu aliyokuwa nayo Ni kukutana na mwanadamu mwenzie barabarani. Na leo watu wawili wakikutana njiani usiku au hata kama ni mchana, mahali kwenye kipori, akitokeza mmoja kule mmoja huku, yule aweza akasimama na wewe waweza ukasimama. Kwanza wajiuliza nafsi yako, kule kuko salama? Tulifikaje hapa? Ni baada ya kuacha kitabu Allah, ni baada ya kuacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla ni baada ya kuacha mafunzo ya dini yetu iliyokuwa nzuri. Tusomeni dunia, tusomeni na akhira yetu. Wakati tukizungumza kwamba watoto au sisi hatuisomi dini ya Allah, ni lazima kuna mahali ni waguse na nyinyi walimu. Haki yenu ni kufundisha, haki yenu ni kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mtoto anayepewa shilingi 5,000 akienda shule, anayelipiwa ada milioni 10, halafu wewe chuoni mtoto akija anakuja na shilingi 100. Mtoto akija mfuko ulitiliwa samaki jana ndio uliotiliwa leo kitabu Allah. Mtoto huyu anakuja hana hata mtu wa kumshika mkono. Cha kuchekesha zaidi na cha kuhuzunisha zaidi, inafika mwisho wa mwezi mwalimu anadai shilingi 2,000 yake haipatikani. Lakini ni mtoto huyu huyu analipiwa ada milioni 10, milioni 4, 3, 7 zinalipwa kwa ajili ya dunia, lakini kwa ajili ya Allah shilingi 2,000 haiwezekani. Man istakhaffa bilquran fahuwa kafirun biijma'i ulama. Aliyeikhafifisha, aliyeidharau, aliyeinyongesha Qur'ani, kwa ijmaa ya wanawazuoni mtu huyo ni kafir. Walimu, tusifanye na wahusia, tusifanye, tusirudishe watoto wanapokuja katika madarisi zetu. Kwa bahati mbaya, ikiwa hakulipa, watoto hawa tusiwarudishe majumbani. Sisi tutaingia katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwanyima watoto hawa haki yao ya msingi ya kumjua Allah. Mtoto huyu tukiulizana, imefika mwisho wa mwezi hakuja na ada, labda tuulizane, mlipaji ada ni nani? Sasa huyu itakuwa hataki kutoa ama hakupewa? Mwache mzazi, atajuana na Allah kwa ile 2,000 ambayo wewe kakunyima. Lakini mtoto huyu mpe haki yake, hana kosa. Huyu mtoto unayemnyima elimu kwa sababu hakutoa ada, huyu kanyimwa pesa na mzazi. Wewe ukisema humsomeshi, haya nauliza, kosa lake huyu mtoto lipi? Kwa hiyo walimu, tusomesheni. Usiangalie ada wala usiangalie malipo ya duniani. Anayeruzuku Allah, kwa Allah kuna vizuri zaidi kuliko hizi 2,000 mbili hizi. Wao hawataki, tuacheni. Tuacheni wasomeshe watoto wao shule. Tuacheni wasitujali kwa chochote. Lakini wallahi Allah yupo, Allah anaona, Allah ataturuzuku. Hapa tulipo Waislamu, wengi wenu ni mashekhe, wengi wenu maustadhi. Lakini labda nikiuliza swali, aliyekuja na gari yake binafsi nani? Pikipiki pia hakuna. Wapo. Asema wote wameomba lifti hao.
Sasa wajiuliza, huku kwa Allah subhanahu wa ta'ala, twarudi pale pale katika kudharauliwa Qur'an. Hii ni ilmu za Allah subhanahu wa ta'ala, ni dini ya Allah. Kina Muhammadi wangapi? Kina Jum'a wangapi ndiyo matajiri katika hii dunia? Kwa nini mwalimu hawezi kumiliki hata pikipiki? Kwani jamani, tumekosa nini sisi? Hakuna watu wa kutununulia? Hakuna mtu anayeweza kukupa we pikipiki? Kama wapo watu wenye pesa na hawawezi kuyafanya hayo, sisi tutawahukumu kwamba wanaidharau Qur'ani. Mengine si wanafanya, si twashuhudia, si twaona. Matajiri wanaodhamini mipira ni wa dini gani? Lakini walimu wote waliopo hapa, mimi sijamuona hata alokuja hata na baskeli. Hakuna mwenye gari, hakuna mwenye pikipiki. Wallahi watu wanapata tabu mpaka katika ziara hizi. Mtu anataka kwenda mahali anapata uzito, hana kitu tu kinachoitwa usafiri. Watu wa kufanya wapo, uwezo wanao, lakini Qur'ani inadharauliwa. Waislamu, tusomesheni watoto dini ya Allah. Walimu, tujitoweni katika kusomesha watoto dini ya Allah. Usijali umelipwa, usijali hukulipwa. Mwenye hazina zake ndiye mwenye dini hii, atakuruzuku katika namna ambayo yeye aijua. Lakini mwisho nimalizie katika maneno ambayo niliyasema mchana na yarudia tena. Ndugu zangu, nawahusia kushikamana, iwe ni wa taasisi ya Zaharau, iwe ni nje ya taasisi ya Zaharau. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja. Muislamu na Muislamu, hatakiwi Muislamu agombane na Muislamu mwenzie, Muislamu awe na bughdha na Muislamu mwenzie. Kwa hiyo tushikamaneni wote kwa umoja wetu. Lakini wanazaharau, nyinyi, usia wangu kufika kwenu unakuwa kama sio usia, inakuwa ni amri. Shikamaneni, msiachane. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa makubwa zaidi. Tuliloliona hapa Waislamu ni jambo kubwa sana, hadhara kubwa, maandalizi makubwa, takrima nzuri. Allah atawalipa mlipopunguza popote, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa ndugu zanguni. Na tumefurahi na hakuna mlipotuudhi. Yote mliyotufanyia ni mazuri, tumeyapokea, tumeridhia. Tukiondoka katika mji huu tutaondoka na sifa njema. Hakuna mlipotuudhi, hakuna mlipotukera. Waislamu, jambo la mwisho, tuhusiane habari za swala. Vikao hivi havitakuwa na thamani, havitakuwa na maana kama tutakaa halafu hatuambiani swala ya Mungu. Maal asafi shadid, hata sisi tuliokuwepo hapa, wapo watu hawakuswali swala ya Mungu. Hizi hadhara zitakuwa zina maana gani kama hatumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kama tunakwenda maulidini lakini hatuswali, si ni afadhali tuache kabisa hayo maulidi tusifanye? Sharifu, ndivyo? Hatuswali lakini tuko mbele mbele katika maulidi. Wallahi hayana maana, wallahi yatakuwa hayafai kweli. Lakini Kama tutafanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, halafu tutakaa kama hivi kumfurahikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wallahi mambo yetu yatakuwa mazuri, mambo yetu yatakuwa na thamani, na wallahi tutapanda daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niwahusie, niwaombe, muda umekwenda, lakini wale ambao hawakuswali Isha, mimi niwaombe wakailipe. Kama wajijua hujaswali Isha, basi ingia msikitini, katie udhu, nenda ukaswali. Vinginevyo tutakuwa tukiwatia dhima watu wanaoandaa hizi hadhara. Hawana malengo ya kuleta watu waje wamuasi Allah. Malengo ni kuleta watu kuja kukumbushana mambo ya Allah na kufanya ibada. We unakuja hutaki kuswali, wasema umekuja kwenye jambo la Mtume Muhammad. Mtume yupi sasa aliyofundisha hayo? Twendeni maulidini, lakini tuswalini kwa ajili ya Allah. La kwanza ni swala, mengineyo yafuatie. Bila swala haya maulidi pia yatakuwa ni batili. Sasa hivi ni saa 8, tunakwenda kulala. Allah Allah na alfajiri, swala ya subhi. Isiwe udhuru wa kukosa swala ya subhi. Udhuru wako ni kwa sababu ulikuwa kwenye maulidi. Tega alama kwenye simu yako, ikifika muda uamke uswali. Haya ndiyo yatakapokuwa na baraka, na ndipo yatakapokuwa haya kwetu yamekuwa halali. Vinginevyo itakuwa ni mtihani wa Islam. Niwatake radhi, nimetumia muda mwingi, kesha ni usiku na baridi. Sisi wengine wageni nasema huku natetemeka, najikaza tu, lakini kwa dua zenu, dua za mashekhe hapa, dua za masharifu, wallahi mimi sikudhani kama ningeweza kusema. Mimi nanyanyuka hapa, nilikuwa natamani niambiwe naanza mimi, lakini nilivyokuwa mwisho roho ikazidi kunipasuka na baridi hii ninasikia nitaweza. Sasa hivi natoka jasho. Angalia Allah jinsi alivyo. Kwa inshallah Mungu atujalie katika yote ambayo tumekumbushwa, kuanzia Sharifu na haya ambayo nimepita nayo mimi, Allah atujalie tuyachukue na tuyafanyie kazi. Msemaji yoyote ni mwanadamu, anapozungumza pengine kuna mahali alimkwaza mtu, japokuwa waadhi nao ndio tabia zake. Aya zote zilizomo katika msahafu ukiisoma moja tu kuna mtu itamgusa. Sasa usiseme ya kwako, wewe ndio umeifuata ile aya. Ile aya hukuletewa wewe. Ulipoacha kuswali, alafu kuna aya yasema asiyeswali mfano kafir. Aliyesababisha nani? Si wewe ambaye hukuswali. Sasa ukiitwa kafiri wamnunia nani? Kwa Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, yale ambayo hayakuwafurahisha yale yatakuwa ni ya kwangu, yale mazuri yachukueni, na pia namwakilisha Sharifu, yale ya kwake mazuri yachukueni insha Allah. Na tukipita humo katika misingi ya dini yetu, wallahi tutakuwa salama. Kinyume na hapo tutapata hasara na majumbani mwetu kutakuwa na mitihani kwa kutokuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tuseme jazakumullah khaira. Sheikh Muhammad, tumefurahi kwa maneno yako pamoja na Sharifu kwa maneno mazuri kabisa ambayo mliotuhusia, yakisemwa na wageni yanakuwa maneno yale yana thamani sana.
Kama angalikuwa amesema mwenyeji wa hapa, basi pengine angesema mtu kwamba kaniona mimi, lakini huyu ni mgeni, kayazungumza, kafikisha ujumbe kama ambavyo inavyotakikanwa. Sheikh Muhammad, nimemaliza langu na kuomba unipokee spika hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tunawashukuruni sana kwa Mwenyezi Mungu awapeni kheri zaidi, na Mwenyezi Mungu awapeni afia njema.